Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Kazi ya kubrand na kusukuma bidhaa zetu ziwafikie mafundi. Mimi nikawapelekea bajeti ya mabalozi zaidi ya 10, Mwijaku, Shilole, nani nani, Peter Msechu, nikajaza rundo, nikamwambia walipeni, twende tukafanya nao kazi. Lakini nataka niseme wapo baadhi ya mabalozi wamefanya kazi safi kabisa, lakini kuna wengine wameniangusha. Imefikia hatua Magic Builders ambao wao lengo lao lilikuwa ni kusupport vijana wapate riziki, wanaambia Baba Levo, sasa inakuwaje hii? Mbona huyu mtu tumemlipa hela hata atupostie kwa wiki mara 4, kwa mwezi itakuwa mara kama 16 hivi, lakini mpaka mwezi unaisha mtu ameposti mara 2 na hela amechukua, amekula, anacheka na madeni. Sasa unafikia hatua, unafikia uanze kuwageuka ndugu zako mabalozi, uwakamate uwapeleke tena mahakamani. Mimi nimewambia Magic Builders, hawa watu tunafanya nao kazi pamoja na ninawamudu, tulieni, mtaona. Na mwingine amegundua kama leo siku ya semina kuna malipo, ndo anaposti sana, kila dakika anaposti, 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 anatulianza. Lakini all in all, Magic Builders International, njia pekee ambayo inatumia kuwafikia vijana ni pamoja na kuwatumia ambassadors, mabalozi ambao ni vijana, wanapata riziki, riziki inaenda huko. Leo nimepunguza mabalozi zaidi ya 6, nimepeleka listi yao kwa uongozi, lakini nimeleta balozi mmoja ambaye ana nguvu ya hao wote 6. Naomba nimtambulishe kwenu, Mandonga Mtu Kazi. Mandonga Mtu Kazi, karibu ndani ya Magic Builders International. Wakisimu wa Maputi, anaitwa Mandonga Mtu Kazi, mtu wa watu, mtu wa watu. Twende kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Nasema wayo, wayo, wayo. Wayo, Protocol kwamba hapa mheshimiwa fulani meza na fulani, protocol imezingatiwa. Mimi ninachosema, kwanza kamanda, nimekubali katika, unajua sisi watu wa kuongea ongea, sisi ambao tunapata hela kwa ajili ya mbambamba, mkikutana na mtu anajua kuongea akiwa amevaa gwanda, unatulia kidogo. Uongo wazee? Sasa mimi naitwa Baba Levo, mimi ni balozi namba 1 wa kampuni ya Magic Builders International. Kwa sasa tunakwenda mwaka wa pili. Mwaka juzi walinipa mkataba wa mwaka mmoja, wakataka kuona namna ambavyo tutafanya kazi kwa pamoja, lakini wakaona kazi na wakasema, Baba Levo, kwa sasa hivi tunakupa ubalozi wa miaka mitatu mingine mbele. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kila siku tunapopiga hatua na kampuni yetu ya Magic Builders International, tunabadilika na hatua ambayo tunaipiga. Kila hatua moja tunaipiga tunabadilika nayo. Tulienda Mwanza tukakutana na mafundi wakatoa maoni yao, amesema bosi wangu hapa Malongo, yale maoni yote tuliyabeba kwa ajili ya kuja kuyafanyia kazi. Lakini angalieni, kuanzia mwakani mwezi wa tatu, wa pili, wa tatu mpaka wa nne, Magic Builders inaingiza bidhaa mpya. Maana nikisema bidhaa mpya ni hii white skim wall putty, lakini ndani inakuwa ina kakitu. Hapo kakitu kanaitwa coupon. Hiyo coupon inakufanya wewe fundi uanze kutengeneza hela kwa kupitia Magic Builders International. Amesema ukiuza mfuko mmoja ndani yake kuna 500, na maana wewe unaanza kuuza white skim wall putty kwa jero jero. Tuwapigie makofi Magic Builders International. Kwanza ni kwa kuleta bidhaa ambayo ni bora. Maanake ungekuwa umeleta bidhaa mbovu alafu wamekutuwekea huko ndani hata 10,000 10,000, tafsiri yake ni kwamba ungenunua bidhaa mbovu, ungeenda ungepata 10,000 ungeweka mfukoni, ikakuharibia kazi ya mamilioni ambayo ungelipwa na bosi wako. Lakini sisi tumekuletea white skim wall putty ambayo wewe mwenyewe fundi ni shahidi namba moja kwamba kwa sasa hivi yenyewe ndio imekamata nchi hii. Na sio tu hapa Tanzania, Zambia, sasa hivi tumefika Kongo, Kenya. Lengo ni moja, ni kuhakikisha watu wa nchi hizi jirani wajue kama kuna Watanzania wanaleta bidhaa bora kuliko hata hizo za Wachina. Nataka niwaambieni, tangu nimekuwa mimi nimekanyaga Dar es Salaam hii miaka 23 iliyopita, sijawahi kuona kampuni yoyote Tanzania inawaleta mafundi zaidi ya 1000 sehemu moja, sehemu ambapo nataka niwaambie kitu siri. Unajua ukumbi bei yake, huu ukumbi hapa tukimaliza Magic Builders wanatakiwa walipe wenye ukumbi huu zaidi ya milioni 25. Wakati tunakaa kikao cha kuwaita mafundi, tukakubaliana, tulikuwa tunawaza bwana, unawaita mafundi wanaacha saiti zao, wanaacha maeneo yao na kila kitu, wanakuja hapa kukusanyika kutwa nzima, alafu mwisho wa siku wanatokaje mafundi? Hata sumni hamna, hata hiyo elimu inaweza kutaingia kweli. Tukakubaliana lazima kuwe na mtei walau angalau mburudo fedha kuhakikisha kwamba fundi akitoka kusikiliza semina ya Magic Builders International, kwanza amekunywa chai nzito, hapo nyuma kuna mavyakula mazito mazito, alafu mwisho mfukoni anatoka pia ni nini mzito, au sio? Hii ndiyo sifa ya Magic Builders International. Tunafanya vitu katika level nyingine kabisa, level kubwa kabisa ambayo watu wengine wakijaribu inabidi wafikirie mara mbili mbili. Sasa kuwalipa mafundi zaidi ya 1000 hapa ndani, hata tukiamua basi ndio tumeamua, basi hata tente, unajua ni mamilioni ngapi? Ni mamilioni ya fedha. Tunaomba haya tunayowaelezeni yawaingie kichwani, mwende mkazitumie bidhaa za Magic Builders International kwa ubora ambao umeelekezwa na mtaalamu wetu Bwana Balongo. Kamanda ameongea hapa. Mimi napenda sana nikiona kamanda anaongea, anatoa hoja yake alafu anaikandamizia vizuri. Kuna watu wamejitengeneza, wamegundua kwamba Magic Builders International wanaleta bidhaa bora. Wao wameenda kutengeneza mifuko kama hiyo hiyo ya White Skim Wall Putty fake, wameweka maunga fake mle ndani. Na ni kweli tumeshaanza kunyakula, kwa Kiha tunasema kunyakula, tumeshaanza kukamata mmoja baada ya mwingine, na tunaomba muendelee kutusaidia kama alivyosema kamanda. Ukiona sehemu wanauza fake tuambie, kwa sababu haituharibii tu sisi Magic Builders International, inawaharibia mpaka.